Mumewe gavana wa kaunti ya Meru Murega Baichu sasa anashikilia kwamba wawakilishi wa wadi katika bunge la kaunti hiyo wanamfanyia kupitia dhuluma za kimapenzi baada ya kumpiga marufuku kupanda gari la mkewe ambaye ni gavana wa Meru Kawira Mwangaza na kumzuia kulala katika makazi rasmi ya gavana. Lakini tume ya kupambana na ufisadi imepuuza madai hayo ikisema kwamba haikuamuru Baichu azuiwe kutumia nyumba au gari la kaunti. Wakati huo huo, gavana Kawira amedai kwamba madiwani hao wanatumiwa kumpiga kisiasa na mahasidi wake. Tazama.
Na blink inawaka.
Malumbano ya kisiasa kati ya gavana wa Meru Kawira Mwangaza na madiwani wa kaunti hiyo sasa yamechukua mkondo mpya unaomlenga pia mumewe Murega Baichu. Baichu anadai kuwa wawakilishi hao wa bunge la kaunti wanampiga vita vya kumtenganisha na mkewe kwa madai kuwa yeye si mwajiriwa wa serikali ya kaunti hiyo na hafai hata kupanda gari rasmi la gavana Kawira.
Hata wamefika hali ya kusema mimi sio mwajiriwa wa serikali na mimi sio ofisa wa serikali. Kwa hivyo hata lile gari la governor, gari lake official, governor hafai kunipatia lift wakati anaenda kuhudhuria mkutano wowote. Mimi imebidi niwe nakomboa bonda bonda ili inibebe. Imesemekana pia kwa maana mimi sio mwajiriwa wa serikali na sijachaguliwa kwa kura, mimi sifai kulala ile residence. Sasa mimi hata mahali pa kulala imebidi ile nyumba ambayo tulijenga na gavana yetu ya bao pale ndio nafaa kwenda kulala.
Baichu sasa anashikilia kuwa madiwani hao wanamsukuma ndani ya dhiki za dhulma za kimapenzi.
Mpaka hapo imefika, mimi nimeona napitia ile inaitwa GBV, gender based violence. Kwa hivyo gender based violence sio ya wanawake peke yake, hata mimi kama mwanaume sasa napitia hiyo.
Tangu kuchaguliwa kwake, gavana Kawira amejipata taabani na madiwani hao ambao anadai wanampiga vita kwa sababu ya kukataa kuwatengea hazina ya wadi bila kufuata sheria. Hata hivyo, Kawira anashikilia kuwa atasalia imara ili kutimiza ahadi alizowaahidi wenyeji wa Meru.
Kwa sababu wanatumika kisiasa na watu wengine ambao wanatarajia kutafuta viti vya ugavana 2027, na watu ambao wana believe ya kwamba a woman cannot make a good leader, na watu ambao hawajaamini ya kwamba gavana wa Meru ni mama, wanatumika vibaya kuniharibia jina.
Now the government agencies like the EACC are being abused to harass the governor just because she's a woman who has been very, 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 I repeat, very, very obedient to marriage.
Wakati alipokuwa akitoa hotuba yake katika bunge la kaunti, wawakilishi hao waliondoka wote nje kama njia ya kupinga uongozi wake. Vincent Oduor, NTV.